Za ndani kuna mbea mmoja ananiambia eti Azam alipewa ofa, mkifungwa na Simba milioni 500, mkiifunga Simba milioni 300.
Kwa hiyo akachagua.
Ah, wewe sasa 500 na 300 wachagua nini? Azam mchezaji ambaye alikuwa anaenda kinyume nao alikuwa ni Prince Dube. Na Dube ndio maana anasema nikiifunga Simba viongozi wananikasirikia. Sasa alisema
Kwa hiyo mambo
kwa hiyo baada ya yeye kuonekana yeye ndo anawasumbua, ndio maana akasema mwacheni tu bana, anatuharibia furaha yetu.
Jana nimeona msemaji, nilikuwa nafuatilia mazungumzo yake ninayo, lakini nimeyaposti pia, anasema kwamba kombe la shirikisho sio kombe baya, kombe zuri sana. Ni basi tu achana maneno ya wapuuzi.
Ah, juhudi hizo zinaitwa juhudi za watu wasiojiweza. Unajua Yanga sio kutangaza ubingwa tu. Yanga kaweka hadi nafasi ya uhakika ya kushiriki michuano ya klabu bingwa. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba sasa tushaanza kuona nafasi ya pili ngumu. Tunaanza kuisifia shirikisho. Nimkumbushe tu kwamba shirikisho msimu huu haipo. Msimu ujao shirikisho hamna.
Nimeanza kujiona dalili ya kwenda kucheza shirikisho kweli?
Ay, sasa wewe ushaanza kusikia msemaji anaisifia. Ile maana shaona Azam wanatukazia nafasi ya pili ngumu.
Nilimposti Big analalamika siku hizi.
Wanalalamika, anatia huruma. Wachezaji wa Simba wanaumia sana. Wanaumia. Wanaumia kweli kweli. Sema ndio hivyo, wanaogopa kusema.
Bado tuendelee kushikilia kauli yetu ya MCHOME Yanga au tusikilize maneno ya
Ah, yani mimi kwa hivi nisikilize. Wa imma kafura, wa imma shakira. Ukitaka ukufuru, ukitaka ushukuru. Yaani utakavyonichukulia hivyo hivyo. Ukiniona mimi ni Yanga baridi, ukiniona mimi ni Simba baridi. Ila kitu kimoja naomba wananchi. Nimesikia kuna party. Na mimi ni mtu wa burudani. Jamani, hiyo party kama mtatoa mialiko, jina la MCHOME, jina la MCHOME lisikose.
Unaomba?
Naomba mwaliko wa hiyo party. Kama mtasema jamani kiingilio ni kadi ya wanachama. Jamani mimi kadi ya wanachama sina. Sina kadi ya wanachama wa Yanga wala wa Simba. Kwa hiyo hicho kigezo kwangu msikilete, mtaninyima burudani.
Ila kama unaomba nafasi wewe.
Naomba nafasi ya mimi kwenda kushiriki kwenye hiyo party. Yanga wakorofi. Kwa sababu kama sio hauna kadi ya wanachama, kwanza wamesema kila mwanachama ruksa kupiga picha na kombe. Mwenye kadi, mimi kadi sina, natamani nipige picha na kombe.
Miaka 3
Samuel, mimi sio mwanachama wa Yanga. Mimi ni shabiki wa Simba. Lakini natamani kupiga picha na kombe. Na wewe Ibra Samuel kasema mwenye kadi ya wanachama wa Yanga ruksa kupiga picha, naomba iwe special request. Special request. Mniruhusu nipige picha na kombe. Na kwenye hiyo party najua ina minyama ya kutosha. Jamani msinikose. Sina kadi lakini naomba iwe special request kwa uongozi wa Yanga, MCHOME na mimi nishiriki kwenye hizo burudani.
Tumalize vita, umesema mpira vita ya akili, nimekumbuka. Alikamwe kwenye mnaelekea kwenye dabi alisema Simba ina viongozi makini sana.
Afu akaja akatukanda. Unaelewa, wasiondoke madarakani. Ile ni vita ya akili. Mpira vita ya akili. Na Yanga wanatushinda kisaikolojia basi.
Watu wameanza kukina, wanasema kwa miaka 10 iliyopita hakuna goalkeeper kama Diarra. Wachambuzi.
Diarra bora, Diarra ana clean sheet nyingi. Hasubia na huyu Makapi alisua nani si Matampi, lakini end of the day Diarra atachukua tu kiatu.
Lei Matampi.
Anachukua zile golden shoes. Anachukua
Maumivu bado yapo pale pale.
pale pale. Kwanza msimu huu Simba tashangaa sana na TFF kuingiza hata mchezaji mmoja kwenda kugombania tuzo. Maswala ya kubalance msimu huu hayapo. Simba hatuna mchezaji mwenye hadhi, mwenye quality, mwenye uwezo wa kwenda kugombania tuzo. Sasa ukisema mchukue Fabrice Ngoma, haya kuna Aucho, kuna mara au si ndio kiungo namba 6, kiungo bora na Faisal sasa shiriki.
Kiungo. Faisal yupo pia.
Azizki yupo.
Yupo.
Sasa haya Fabrice Ngoma anaenda kuchukua nafasi ya nani pale? Hata kushiriki hafai.
Beki bora hatutoi.
Beki bora hatutoi, golikipa bora hatutoi, haya mfungaji bora hatutoi. Kwa msimu huu masuala ya kubalance yasiwepo. Kama kikosi wana deserve Yanga kuwa na kikosi, basi Yanga wapewe kikosi kizima cha TFF fresh.
Usiku mgumu sana kwenu Simba, mmelala kwa machungu makubwa sana, usiku ambao ulikuwa na maumivu makubwa kwa sababu ubingwa tayari na umeshaondoka. Nafasi ya pili na yenyewe ndo kama hivyo, bado mnaipambania.
Ni kwa baadhi ya mashabiki, unajua kuna tofauti ya shabiki na MCHOME ambaye ni shabiki mchambuzi. Mimi mpira naujua, mpira naufuatilia, mpira nausoma.
Yaani this time nataka niende kabisa niwe na vyeti vyangu kabisa official. Niache kuwa kuungaunga maisha. Unajua iko vipi? Kwa mtu anayetambua mpira, aliyefuatilia ligi tangu inaanza, hawezi kuumizwa na Yanga kuchukua ubingwa.
Hawezi kuumizwa na Yanga kweli?
Sasa unaumizwa na nini wakati timu ilionyesha toka mwanzoni kwamba inaenda kuwa bingwa tangu mechi ya kwanza?
Wanasema nyinyi mmeanza vizuri ngao ya jamii, usajili mlifanya mzuri tofauti na misimu iliyopita.
Usajili wa Simba ni wa chupli chupli. Unajua ili swali scope nilimfanyia research. Mimi naenda kwenye mechi za Yanga na mashabiki wa Simba baadhi nakutana nao wanaopenda sana kubishana na mimi, waga na waulizaga tatizo la Simba ni nini? Niambieni. Sawa, mimi MCHOME naongea labda vibaya, tatizo la Simba ni nini? Shabiki wa kwanza atakwambia tatizo bana, tunabadili makocha sana. Mwingine atakwambia tatizo la Simba uongozi, wengine wachezaji hawajitumi. Mimi pia na sababu zangu nasema wachezaji watoke magetoni. Kila mmoja na sababu zake. Ukiona swali moja ambalo lina majibu zaidi ya matano, basi ujue jibu sahihi halijapatikana. Yaani ukiona unajiuliza swali scope leo, swali moja lina majibu zaidi ya matano, swali hilo hilo basi ujue majibu sahihi hayajapatikana. Kinachowapa ni nini? Simba kinachotufilisha mpaka sasa hakijajulikana,
Hata viongozi wafahamu.
hata viongozi hawajui.
Msemaji amesema ni muda wa kujiuliza sasa.
Yaani hilo swali hilo utauliza hilo swali, kila mtu ana jibu lake. Sasa ukiona swali moja lina majibu zaidi ya saba, basi ujue hamna jibu sahihi hapo. Tafsiri yake ni nini? Kipindi sisi tunaendelea kujiuliza, bado Yanga ataendelea kuwa bingwa back to back, kwa sababu hili swali ashalipatia majibu. Tatizo ni nini? Washakaa chini wakapata majibu na wakalifanyia kazi, na this time wana enjoy. Kwa kipindi sisi tunatafuta jibu ya hili swali, bado Yanga ataendelea kuchukua ubingwa.
MCHOME, wengine wanasema kwamba ubingwa wa Yanga ni kama vile, sio wengine, labda ni mtaji mshabiki mwenzako wa Simba Mikoi Kisugu anasema ubingwa wa Yanga mwaka huu ni ubingwa batili kwa sababu ukiangalia Yanga ndo kwenye mechi zake ndo marefa leo wamefutiwa kadi za nyekundu, alitoa vibaya mechi mbili dhidi ya Tanzania Prisons, lakini dhidi ya Coastal Union, lakini pia ndo mechi ambazo marefa leo wameondolewa kwenye michezo kuchezesha mechi kadhaa kutokana na kufanya makosa ambayo pengine yameinufaisha Yanga.
Unajua kwa hivi yale makosa yako kote kote. Ukiangalia mechi za Simba waamuzi wamefungiwa, ukiangalia mechi za Yanga waamuzi wamefungiwa. Hayo ni makosa sio ya timu, ni makosa ya bodi ya ligi na TFF. Kama watu wa kujilaumu, Kisugu angepaswa walaumu bodi ya ligi na TFF. Unajua jana, mimi jana nilikuwa uwanjani, mfano mechi ya Mtibwa, yule kibendera upande wa huku wa yule mwanamke simjui jina lake, yule alikuwa mvivu akimbii, hadi Master Gamondi anamfuata anambia, bana vipi, kimbia uone offside inavyokuwa, kwa sababu wewe unacheza kukimbia hapa na pale, amechoka anatembea. Haya, imepigwa counter, mtu yuko mbele, kibendera ameinua offside, haoni. Makosa kama yale ndo anapelekea hizi timu kuonekana labda kuna utengenezaji wa matokeo, lakini mi nadhani kama wakulaumiwa, bodi ya ligi ndo wajilaumu na walaumiwa wale na TFF kwa kuleta marefa na vibendera ambao ni wavivu wa kukimbia.
Lakini sio Yanga kusema ubingwa wa batili.
Hapana, kwa sababu kama marefa yuko right, kibendera anakimbia on spot, mpira umeenda ameenda, mpira umerudi amerudi, ataweza kung'amua offside, ataweza kung'amua kadi halali. Ukiweza kung'amua hivyo vitu, ina maana Yanga atapata matokeo kiuhalali kabisa.
Wengine wanaenda mbali zaidi kusema kwamba ukiangalia Yanga kinachowafanya waendelee kusema kwamba ubingwa wa Yanga ni batili, wanasema kuwa ni kama vile Yanga mechi zake ananunua zile timu ambazo zinaonekana zilikuwa zikimkazia Yanga, sijui Coast, sijui EF, wamepewa udhamini wa haya, kwa hiyo imekuwa easy kwa Yanga kuongeza point nyingine nyingi zaidi kiurahisi.
Nisikilize nikwambie, timu ambazo zinazomkazia Yanga zinamkazia Simba, zinamkazia Azam. Timu ambayo imefungwa na Yanga, imefungwa na Simba, imefungwa na Azam. Kwa mimi naamini hivi visingizio bado sio solution. Unajua kwa hivi scope, kuna moment inafikia quality inaamua mechi. Mfano Kagera, naomba tu mfano wa Kagera. Kagera amecheza na Simba, umeelewa? Tumeona tulivyokuwa tuna struggle kupata magoli. Fred Michael katengeneza nafasi nyingi za kuscore kakosa. Yanga amecheza na Kagera hapo kwa hapo Chamazi. Tumeona Yanga alivyo struggle kupata ile goli moja. Msako kweli kweli.
Huwezi kusema hapo kuna upangaji wa matokeo katikati, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kama pangekuwa kuna upangaji wa matokeo, basi Simba zile mechi ambazo zingekuwa ni ngumu kwa Yanga, Simba angekuwa anashinda kirahisi. Bado mbona zile mechi ngumu kwa Yanga na Simba ni ngumu vile vile? Ushanielewa? Kwa mimi nadhani kuepuka hivi visingizio, hizi fedhea na nini, tutafute majibu haya maswali ambayo hayana majibu mpaka sasa. Ni nini kinachotufelisha Simba? Basi tukifanikiwa kupata haya majibu, masingizio ya marefa utayasikia. Juzi Simba kamfunga Azam goli 3. Wametunga hadi na wimbo tuna imani na nani na Mgunda. Watu wameimba, wamesherehekea.
Kasema gari limewaka.
Gari limewaka. Kisingizio cha marefa sio ukisikia, wala siku ile sikusikia hata mshabiki anasema Yanga anapanga matokeo. Kwa kinacholeta hizo ninakuwa ni sababu baada ya mtu kupoteza. Na mashabiki wa Simba niwaambie tu kitu kimoja. Sio tukishapoteza ndo tunaenda kulia na Yanga. La hasha. Tukipoteza tulie na timu yetu. Kwamba bana, sikilizeni, Yanga anapanga matokeo anashinda. Mbona sisi hatupangi tukashinda? Kwa hiyo tunataka kusema kwamba Yanga wana hela kuliko Simba au shida nini? Sisi tuna bilionea Mo Dewji, bilionea, na amesema timu ni ya kwake. Kama matokeo ni rahisi kupanga, Nesa aende akapange.
Aweke hela.
Aweke hela. Bana, milioni 500. Mkifungwa na Simba inashindikana. Sana hela. Tunataka Simba iwe bingwa. Bro, kinachoamua matokeo ni quality.
Sio mambo ya
Wala tutahangaika tu na watu, na msimu ujao mateso yako pale pale. Narudia, Simba msimu ujao tujiandae kisaikolojia, mateso yako pale pale.
Kwa nini?
She si yule yule. She ni yule yule.
Msemaji anasema huu ni muda sasa mnaenda kujiuliza na mnarudi mkiwa imara zaidi kwa msimu unaokuja.
Huu msimu wa tatu tunajiuliza maswali ambayo hayana majibu. Scouting yule yule, msajili yule yule, uongozi ule ule, wataletwa wachezaji wa level zile zile. I believe.
Kipi kibadilike sasa labda?
Ndio hilo swali halina jibu. Swali unaniuliza tena mimi halina majibu.
Hamwezi kulipatia majibu.
Hilo swali msimu wa tatu. Ina maana ukishajua kina nini kifanyike ili Simba ibadilike, ndio utakuwa umepata swali la Simba kwa nini inafeli. Lakini mimi natoa jibu moja. Jamani, wachezaji wa Simba fitness level iko down. Hawajitumi, wanacheza kwa hamasa. Wawatoe magetoni, wawatafutie kambi. Mimi jibu langu la kwanza ni hilo. Nadhani kuna washabiki wana majibu mengine zaidi. Wakusanye majibu yetu wayafanyie kazi. Wakiwatoa wachezaji magetoni, fitness level itapanda.
Watu wanasema kwamba Young Africans sio darasa sahihi kwa Simba kujifunza ili kuwa bora, kwa sababu Simba imelega kwenye ligi ya ndani, si ndio? Hata kimataifa japokuwa haijalega kivile, lakini kuna sehemu imepungua. Ni kweli Young Africans sio darasa sahihi la Simba kujifunza?
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Simba kimataifa, ukimwangalia Simba kimataifa, Simba ni yule yule. Yaani mimi nikimwangalia Simba wa ligi na Simba wa kimataifa, mimi namuona Simba ni huyu. Kama amelega kwenye ligi hadi kimataifa amelega. Kwa sababu gani? Kimataifa tumetolewa robo finali kwa kupigwa nje ndani. Unasemaje Simba hajalega? Kimataifa tumetolewa robo finali kwa kupigwa nje ndani. Kimataifa tumeingia robo finali kwa sare. Sare nyingi. Unasemaje Simba hajalega? Tumeingia robo finali kwa kuombea Mungu timu nyingine ifungwe. Wewe ndio ingia robo finali. Kwa tafsiri yake nini? Simba imelega kote kote bro. Ukiangalia Yanga alivyotolewa robo finali, ametolewa kwa full, hajafungwa unajua. Robo finali Yanga hakufungwa. Amecheza na Mamelodi dakika 200, Mamelodi hakupata hata goal offside. Mamelodi huyu Masandawana. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba eti Yanga kimataifa amelega, ligi ya ndani ndio yuko strong. Kama uko strong ndani, hata nje uko strong. Mimi naamini Shida ni ile ile.
shida ni ile ile.
Na mimi naamini kitu kimoja. Nimeona kuna watu wanalalamika, oh, Yanga anataka wachezaji wengi zaidi kama iko bora. Nikacheka, nikasema bwana, Yanga anahitaji kila nafasi au ana wachezaji wawili bora.
Sio mmoja.
Sio mmoja tena, kila nafasi awe ana wachezaji wawili hadi watatu bora. Kwa mimi naamini kabisa msimu unaofuata Yanga anaweza akasajili wachezaji wengi kuliko msimu huu.
Na wakawa ni hatari.
Na wakawa ni hatari zaidi kwa sababu target yake ni kuvuka alipoishia.
Watu wanaenda mbali zaidi kusema kwamba Pengine ni muda sahihi wa Mgunda kupewa timu kwa sababu
Ai, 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 tuhuzunike kidogo.
Sijamaliza nasikitika.
Ai, katika kocha ambaye anakuja kuishusha daraja timu yule wampe Mgunda, haki ya Mungu.
Mgunda. Mbona tangia ipo timu haijafungwa?
Hajafungwa, sina sare. Mgunda ukiangalia mfumo anaochezesha ujulikane.